Wakizungumza mara baada ya kurejesha fomu hizo, wamewasihi wananchi kupiga kura kwa amani na kulinda amani ya nchi iliyopo. Halikadhalika wagombea kufanya kampeni za kistaarabu, huku wakijinadi kwa wananchi kuwaunga mkono ili kuwa viongozi wa majimbo yao ifikapo siku ya kupiga kura.
Lakini tume peke yake haiwezi kuweza kumaliza kila kitu. Na sisi sasa kama wagombea tuna wajibu wa kuwafahamisha wanachama wetu au wale watu ambao wako tunatarajia waje watuchague, basi jinsi gani ya kuweza kutunza amani na usalama.
Nataka nishangaze dunia. Nimejipanga vizuri sana katika jimbo letu la Amani. Kuna changamoto nyingi ikiwemo ajira kwa vijana, matatizo mbalimbali ya wanawake, afya, halikadhalika kina vijana kuweza kujishirikisha na hususan na madawa ya kulevya. Sasa ikiwa endapo nitakapopata hii nafasi ya kuwa kama mbunge wa jimbo la Amani, nitaondoa changamoto zote ambazo zilizokuwepo katika jimbo letu la Amani.
Kwa kweli katika haki, demokrasia, mpaka sasa hivi tunaona tume inaendesha haki na demokrasia ya kweli, na ni mategemeo kwamba itafanya vizuri kuendesha haki na kuisimamia hadi hapo zoezi la uchaguzi litakapokamilika.
Tuendeleze mshikamano, tuwe wamoja, tufanye kampeni za kistaarabu, tusirushiane matusi, tushindane kwa hoja. Hilo ndo la msingi, na nina hakika kwamba hilo ndo ambalo litatokea.
Kikubwa ninachowaeleza tume, waende wakatende haki. Kile kilio cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunachokipigia kelele sana kuhusiana na chaguzi za huru na haki, ziende zikafanye kazi. Wakasimame kama tume kwa mstari mmoja, wasiangalie chama cha mtu yoyote.